Habari Lofty Matambo amekuwa huko kufuatilia kesi ambapo mbunge mwakilishi wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga anadaiwa alipaswa kufika katika ofisi hiyo ili kuhojiwa kuhusiana na matamshi yanayoandamwa kuwa ya chuki. Lofty, wapo unanipata, ni yapi ambayo yanajiri kutoka huko NCIC?
Naam, asante Nicholas, bila shaka kama ulivyoarifu ni kesi hii ambayo tutaifuatilia ya mbunge wa kaunti ya Homa Bay, ukipenda mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Gladys Wanga, ambaye alifaa kufika leo kwa mujibu wa barua aliyotumiwa na tume hii ya NCIC siku mbili zilizopita kwamba leo afike hapa kulingana na sheria ambayo inaongoza tume hii ya mwaka 2008 ya bunge ambayo inaipatia mamlaka ya kuweza kuwaita na kuwahoji na vile vile kuwafanyia uchunguzi viongozi na vile vile Wakenya wengine ambao wanatoa matamshi ya chuki, matamshi ya matusi na vile vile matamshi ya uchochezi. Lakini cha kuripoti ni kwamba mkutano huo haujafanyika kati ya Gladys Wanga, Mheshimiwa Gladys Wanga na tume hii ya Francis Ole Kaparo, kwa minajili kwamba wameahirisha mkao huo hadi juma lijalo siku ya Jumanne ili waweze kumwalika tena afike hapa na aweze kuelezea ni kwa nini matamshi haya yanayodaiwa aliyatoa kama yanavyodaiwa. Kumbuka kwenye barua ambayo tuko nayo mkononi kama chumba cha habari cha KTN News kwa faida za mtazamaji ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi Septemba, mwezi uliopita, tume hii imemwandikia Gladys Wanga mheshimiwa kwamba alitoa matamshi ya chuki dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta, ambapo anadai kwamba alipokuwa akifanya mkao wake aliweza kujigusa sehemu ambazo si sehemu nzuri ama sehemu nyeti, ashakumsi matusi kwa ajili ya umma, na hilo ndilo kosa ambalo Gladys Wanga ameitiwa. Kwa hivyo tutasubiri Nick, tuone iwapo Jumanne atafika. Kumbuka sheria hiyo hiyo ya NCIC inawapatia mamlaka ya kuweza kutuma pengine akamatwe na vitengo vingine vya usalama nchini iwapo hatafika mahali hapo, kwa mujibu wa kipengee chao cha 63 2 na ba. Nick.
Naam, asante sana Lofty, manake ni taarifa ambayo imearifiwa kwamba itakuwa inaendelea ama kesi ambayo itakuwa inaendelea wiki ijayo, kwa sasa imetibuka, lakini nashukuru.